Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tuweze kuwasalimu watu wote ambao wanaopatikana maeneo zote duniani ambao wanazidi kufuatilia channel yako bora ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza umefika, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine au jabone kabisa, ili uwe unapata taarifa za habari kutoka hapa channel yako bora zaidi ya Muteba TV. Tuna habari nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kila ambacho kinachoendelea maeneo zote za uwanja wa vita, lakini pia na usalama ambao unazidi kukosekana maeneo za Goma pamoja na Bukavu na maeneo mengi sana za DRC ambapo hali inakuwa inazidi kuwa ngumu, lakini tuna taarifa nyingi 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 kemkem. Kwa hiyo cha kufanya, endelea kwa pamoja na sisi na kujabone kabisa, endelea kusubscribe, like, comment and share kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kwenye channel yako bora ya Muteba TV. Majina yangu naitwa ni Muteba, ambaye ni mtangazaji ambaye anazidi kukupa taarifa mbalimbali zinazopatikana pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia na duniani kote. Karibu sana. Leo tuna taarifa nyingi sana ambazo zinazopatikana maeneo za Rutshuru, maeneo za Walikale. Mapambano makali sana yanazidi kuendelea dhidi ya M23 pamoja na wazalendo, ambapo wazalendo wanazidi kufanya operation zao na kugomboa vijiji vingi sana vinavyopatikana kwenye maeneo za Rutshuru, lakini Lubero na maeneo mengine za Walikale kabisa. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Lakini pia tutakwenda kuangalia habari zingine za ukosefu wa usalama ambao unaozidi kuendelea maeneo za Bukavu na Goma. Lakini pia Bukavu wameweza kukamata watu vijana wengi sana, ambapo M23 waliweza kuteka vijana wengi sana siku ya leo asubuhi. Wameweza kuingia kwenye makartie mbalimbali na kujificha na kuanza kukamata vijana wanaopatikana kwenye mitaa. Tutakuja kurudi kwenye taarifa hizo za habari hapa. Channel yako ni Muteba TV. Naam, lakini pia tutakwenda kugusia habari zingine zinazopatikana maeneo za Goma pale ambapo M23 wameweza kufanya kikao siku ya leo. Tutakwenda kukuonesha na kukwambia kile ambacho kimeweza kusemwa kwa ile kikao. Ni hakuna zaidi ya kupotosha tu watu na kutafuta vijana. M23 wameisha kabisa kwa sababu hali inakuwa ngumu, na wamekiri kwamba hawana wanajeshi. Wamekiri kabisa ya kwamba kwenye kikao cha leo kwamba hawana wanajeshi na kuanza kulagai watu wengine na kusema kwamba vijana waje wajiunge na M23. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, leo tuna habari ambazo tumekuandalia ni nyingi kemkem, na usibanduke kwenye channel yako hii ya Muteba TV. Lakini habari zingine zinazopatikana maeneo za Uvira ni kwamba Uvira bado ulinzi ni mkali sana, ulinzi ni mkali sana unaopatikana pale maeneo za Uvira, huku wazalendo wakizidi kujipanga vizuri pamoja na FARDC wakizidi kuongezeka maeneo za Uvira, hali ikiwa ni nzuri, usalama ni wa kutosha kabisa, amani ipo kubwa kubwa sana maeneo za Uvira. Tuweze kuwatoa watu wote ambao wana wasiwasi maeneo mengine ya kwamba labda M23 wataendelea. Hakuna njia ya M23 kuendelea, lakini bali M23 tu wameisha. Kwa sababu sasa hivi wanaanza kuona wanawinda vijana, wanafanya mambo mengi. Lakini pia habari zingine ambazo zipo, Joseph Kabila ambaye anapatikana maeneo za Goma na yeye akizidi kufanya kazi na shughuli zake. Tunaenda kuchambua na kujua kile ambacho kinachoendelea. Leo ni usiku ya uchambuzi tu. Leo ni uchambuzi ndio tunaofanya siku ya leo kwa kile ambacho kinachoendelea. Lakini habari zingine ambazo tunazo, majenerali wakuu kwenye makambi makuu za kijeshi nchini DRC maeneo za Kinshasa wameweza kufanya mikutano mikubwa siku ya leo. Mikutano mikubwa na kuweka morale kupitia wanajeshi. Makambi zote wakuu wa majeshi wameweza kufanya vikao vikubwa sana na kuweza kuahidi. Tutakwenda kuambia habari ambazo zilizoendelea na kuweza kuahidi na kusema kwamba lazima nchi ya Kongo amani ipatikane. Na wakaahidi wakasema kwamba lazima amani ipatikane, ambapo wako na kauli mbiu yao ambao wanasema kwamba kila mwanajeshi ambaye atakayegeuka sheria za nchi lazima ahukumiwe kifo. Hayo ndio mambo ambayo yaliweza kuongeleka kwenye kikao kikubwa sana ambacho kimeweza kufanyika pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia wanajeshi, na wameahidi kila kitu. Karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Taarifa zetu za habari tukiwa tumeanzia kabisa maeneo za Rutshuru na Lubero pale ambapo bado mapambano makali yanaendelea kati ya wazalendo pamoja na M23, maeneo mengi sana ambapo wazalendo wamedhibiti na wanazidi kufanya operation zao maeneo zote za Lubero na Rutshuru pia na Walikale. Tunaposema Walikale sio Walikale Centre, ni maeneo Kwenye mipaka kabisa, vijiji ambavyo ambapo wazalendo wameweza kufanya kuweka makambi zao na kugomboa vijiji vingi. Vita bado inaendelea na leo vita imeendelea kuwa kali sana, lakini sio hapo tu, maeneo mengi sana. Tunakwenda kugusa habari zingine za kama vile Katogota pamoja na Kamanyola. Kila ambacho kinachoendelea ni kwamba maeneo yale kwa kweli pako kimya sana, lakini M23 wameweza kufanya kikao kingine maeneo za Katogota na raia, na kazi yao tu ni kulagai na kudanganya raia na kuweza kuambia. Yani M23 wako na kazi kubwa ambayo wanaoitangaza sasa hivi ya kusema kwamba watu wa vijana wajiunge na jeshi. Wao hawana wanajeshi, wanajeshi wao wameisha. Kumbuka waliweza kuja wengi sana maeneo za Katogota na Kamanyola na Nyangezi, lakini walipigwa sana na wameisha. Wameisha na hivi wanaanza kuingia kwenye raia na kufanya vikao vya uongo. Huyu jamaa Karoti ambaye alitangazwa kwamba amekufa, yeye Karoti hajakufa, Karoti yupo kwa sababu amefanya kikao maeneo za Katogota. Manake yeye ndo anakuwa kama vile yeye ndo msimamizi wa maeneo za Katogota, Kamanyola, na kufanya vikao na vijana, kufanya vikao na watu na kuwasii kwamba waingie kwenye chama cha M23. Lakini pia sisi tunawaambia kwamba msijaribu kuingia kwa sababu mmeshuhudia wale ambao waliingia, wamefunzwa, wametengenezwa, lakini pia wamepigwa na wameisha. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo tunazo kwenye siku ya leo kwamba Katogota, Walungu, pote pale hakuna vita inayoendelea, pako kimya. Japokuwa tuko na vita kisiasa, lakini watu ndo wanazidi kufa na wanazidi kuteka watu wengine. Lakini tuingie moja kwa moja maeneo za Bukavu, kile ambacho kinachoendelea, lakini pia tutakuja kuendelea kwenye habari zingine nyingi sana zinazopatikana bado pale DRC, na ukosefu wa usalama bado unazidi kuendelea. Leo tarehe 29 M23 wameweza kufanya mambo mengi sana maeneo za Bukavu, na raia kuwakamata vijana na kuwatupa ndani, kushika kutupa ndani ya gari, na walikuwa wamejificha, wameteka kabisa barabara na njia ambazo zilikuwa zinapatikana pale maeneo za Goma, za Bukavu, na kuweza kukamata vijana wengi sana maeneo zile, kwa sababu ilikuwa ni utake usitake unakamatwa namna hiyo. Kwa hiyo amani inazidi kukosekana maeneo zote za Bukavu. Lakini pia sio hiyo tu, hata njaa inakuwa nyingi maeneo za Bukavu. Mzunguko wa pesa unakuwa ni mdogo sana. Watu wanahitaji pesa zaidi maeneo zile za Bukavu. Kwa hiyo hizo habari ambazo zimeweza kutamba sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupe nini, ni kwamba M23 wameisha na wanakwenda kuisha. Wanajaribu kutengeneza jeshi ya Joseph Kabila, kwa sababu unajua kwamba Joseph Kabila amekuja na wakati ipo pale DRC, unajua ule alikuwa ni president, lakini pia kabla ya president alikuwa mwanajeshi pia. Kwa hiyo kuna jeshi linatengenezwa la Joseph Kabila, kwa sababu Joseph Kabila na yeye tangu alitolewa kinga zake, basi anaamua kuwa rebel, anaamua kuwa muasi, anaamua kuwa M23. Anaanza kutengeneza wanajeshi wake ambao inawezekana na yeye anahitaji kwenda tu kupiga kudeta, ndio lengo lake ambalo analo sana, na kama sio kudeta anaitaka kugawa nchi abaki na este, kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu tumeona nguvu kubwa sana ya FARDC wamesimama imara na kuanza kuongea na kujiweka morale ili wasimamie nchi. Hizo ndio habari zinazopatikana maeneo za Bukavu. Haina haja kuokea mapicha, nafikiri mapicha tu yapo mengi sana kwenye magrupu na maeneo mengine, lakini hapa tunakupa habari au habari zetu maalum au kamili ambazo zinazopatikana maeneo za Bukavu. Tuambie tu watu wa Bukavu ya kwamba nyinyi msiogope. Bukavu msiogope, ijapokuwa kamata kamata ni nyingi, lakini pia tunawaambia muzidi kutoka maeneo ya. Tulishasema sana. Tushasema sana, vijana tokeni kwanza maeneo yale, lakini M23 wanakamata vijana, wanamaliza vijana, wakuwa wanakufa na wanazidi kuja kupandikiza wengine, manyumba za watu wanauzisha, watu wanakimbia. Yani wao wanakuwa na mtindo mwingine wa kukamata tu, wakikamata maeneo wanaua watu wote, wengine wanakimbia, alafu wanapandikiza Wanyarwanda maeneo zile. Kwa hiyo hiyo tunashuhudia na ndicho kinachoendelea maeneo zote maeneo zote ambazo M23 wamekamata na kunyanyasa watu, ndo kazi yao. Tunaachana habari za Bukavu, tunaingia moja kwa moja habari zetu ambazo zinazopatikana maeneo za Goma.
Tunajikita maeneo za Goma. Kila ambacho kinachoendelea ni kwamba Goma leo M23 wamefanya kikao, wamekimaliza tu mida hii ya mchana mchana hii, na kuweza kuongea mambo mengi sana ya kudanganya watu. M23 sasa hivi wameisha kwa sababu wana mtindo wao ni kudanganya watu. Ukiona wamefanya kikao, hawawezi wakamaliza kikao bila kusema muje mjiunge na chama cha AFC M23. Hawawezi kumaliza kikao bila kusema hivyo. Kwa hiyo lengo la kile kikao ambacho wamekifanya maeneo za Goma ni kwamba lengo lao ni kudanganya raia na kuambia raia sisi hatuwezi kuwakamata kwa nguvu na sisi hatuwezi tukaua, kujeni tupambane, tupiganie uhuru, tupiganie haki yetu. Sasa tunajiuliza hiyo haki gani ambayo mnayopigania? Haki gani? Na ni haki gani? Channel ni Muteba TV ambayo anazidi kukupa uchambuzi katika siku leo. Leo ni uchambuzi, tumeliwaambia leo ni uchambuzi wa kila ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita na ukosefu wa usalama, kila ambacho kinachoendelea leo tunachambua. Tunaangalia, tunapoingia kwenye uchambuzi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, huwa tunaingia kabisa kwenye uchambuzi na kuangalia kila ambacho kipo. Kuna nini? Lazima tuchambue, tujue nchi ya Kongo inakwenda wapi, nchi ya Kongo inaelekea wapi. Miaka na miaka ni vita. Kwa hiyo baada ya kumaliza kikao hicho waliweza kusema neno ambalo aliko la mzuri au sio neno nzuri kwa Kiswahili cha rahisi, sio neno nzuri au sio maneno mazuri, shortcut hiyo ya Kiswahili, na kusema kwamba lazima vijana wote waingie kwenye AFC M23 ili wagombanie uhuru au wagombanie nchi, eti wapiganishe serikali ya kidikteta, kitu ambacho hakipo. Kitu ambacho hakipo. Nyinyi ndo majikteta wakubwa sana M23 ambao mnapatikana maeneo zote zote za Kongo, kwa sababu mnaua vijana, mnaua watu mpaka sasa hivi miezi mitatu minne tangu mkamate Goma na Bukavu, hakuna kinachoendelea, japokuwa ni mateso, na nyinyi mnazidi kushimika Wanyarwanda wengine maeneo mengi sana. Kwa hiyo kila ambacho waliweza kuzungumza na kitu kingine waliweza kusema kwamba Joseph Kabila yuko maeneo hayo, Joseph Kabila yuko Goma, na hivyo wanataka wajiandae kwa kuandaa jeshi lingine ngumu ili liweze kufanya kazi ya kugomboa au kupiga maeneo za Kisangani. Waliweza kudanganya kusema kwamba hatujapenda kupiga Kisangani, hatujapenda kupiga Kisangani. Mna uwezo gani wa kupiga Kisangani? Mna uwezo gani wakati tu maeneo madogo yamewashinda? Tena wakasema kwamba wao FARDC wanakimbia. Wao wakipigana, wanapigana, wanajeshi wao 20 wanakimbiza maelfu na maelfu wa FARDC na wazalendo. Kitu ambacho ni kudanganya watu. Hiyo mmedanganya watu mchana, kwa sababu huo ni uongo. Hakuna wanajeshi 20 ambao wanaweza wakafukuza maelfu. Itakuwa ni jeshi gani? La Israel au itakuwa ni Marekani? Kinachofanya hapa ni siasa ambayo inaendelea. Goma yenyewe tu hamjakimbiza mtu. Goma yenyewe mmekamata kwa pesa, mlionga makuta kwa waasi wenzenu ambao waliasi Goma na wakachukua pesa, alafu mkakamata Goma na Bukavu. Hamjapigana hata siku moja. Ya, hiyo ndio uchambuzi wetu, au yani hayo ndiyo maneno yetu ambayo tunayoyazungumza kupitia uchambuzi wetu wa channel ya Muteba TV. Kwa hiyo vijana waliwaambia acheneni na vikao vya M23, mnaendaenda kila saa. Wakati mnakuwa wengi kwenye vikao hivyo ndipo mauaji yanapoendelea. Hebu angalieni tu mikutano inavyofanyika mikubwa kama ile, kwa sababu ule ni mkutano mkubwa sana ambao umefanyika Goma. Mtasikia habari kesho. Wanawaita kwa siasa ili wawaone. Kumbe vijana wapo Goma, ni wengi sana. Kama ni wengi basi ngoja tuanze mchakato. Mtasikia tena habari ya nyumba kwa nyumba inaanza. Mswago wa nyumba kwa nyumba utaanza, kwa sababu wameshashuhudia, wameona Goma kuna vijana wengi, Goma kuna watu wengi, kwa sababu walikwenda wengi, vijana wengi, mabodaboda, madereva, wanani wanani, kila fazi walijaa kwa ule mkutano. Sasa habari za kesho mtasikia habari ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, vijana wote watakamatwa. Kwa hiyo ni kama watu wengine wanasema kwamba na vijana wao iko sawa, wanapenda. Kuna vijana wanapenda, na ukiangalia wengi wao wakongomani halisi pale walikuwa ni wachache sana. Wengi ni hao hao Watusi, wengi ni hao hao Wanyarwanda, wengi ni hao hao wageni ambao waliingia pale na kushabikia na kushobokea sana.
Wakasema kwamba sisi hatupigi watu fimbo, hatupigi watu fimbo kabisa. Kweli wanawadanganya na mko mnaona. Wanawadanganya na mko mnaona, kila siku mnapigwa fimbo, watu wanakufa kila siku, na wao wanasema kwamba hatuui watu, hatukamati watu kwa nguvu. Na leo leo Bukavu wamekamata watu kwa nguvu, wanatinga watu kwa nguvu, wanafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo usalama bado unakosekana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama vile Goma na Bukavu. Kwa hiyo vijana au watu mbalimbali, msikubali kujiunga na M23. Waliwashawishi sana, tumesikia, tumeona na tulifuatilia na tulikuwa tuko naona. Waliwadanganya sana, wao hawatatoka, wako pale milele na milele. Hapana, Goma imekamatwa mara ngapi? Na mbona walishakamata miaka 2 na wakatoka? Kwa nini? Kwa hayo makubaliano ambayo mnasubiria hayatakuwa. Tuachana hizo habari, tuingie maeneo za Kinshasa. Kila ambacho kinachoendelea ni kwamba majenero wameweza kuingia kwenye makambi za kijeshi, kambi kuu za kijeshi, na kuweza kufanya morale mkubwa sana mbele ya wanajeshi wengi. Kiongozi mwenyewe ndio huyu hapa ambaye yupo hapa, ameweza kufanya kikao na kuahidi na kwamba walikana Joseph Kabila miaka 18 18 mu madaraka na wakamfikisha mwisho akatoka, na wameahidi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo lazima atafikisha manda yake kumwisho na kutakuja mwingine. Wameahidi kusema kwamba lazima usalama utazidi kuimarishwa na lazima Goma na Bukavu itagombolewa. Lazima Goma na Bukavu itagombolewa. Lazima Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo atamaliza manda yake na watajiunga na yeye mwanzo mwisho, na wanahakikishia za raia ya kwamba ni lazima amani itakuwa na M23 hawataendelea mbele, japokuwa watretre ni wengi sana. Ukiangalia kwenye hata bunge la Kongo, M23 wanajaa, wanajeshi M23 wamejaa kila nyanja, M23 wamejaa, kitu kama hicho. Kwa hiyo wameweza kusema ya kwamba ni lazima amani itaendelea na wanajeshi wote wanakuwa kimoja, wanakuwa ni umoja. Lazima wakumbuke kwamba nchi ya Kongo iko kwenye vita. Nchi ya Kongo iko kwenye vita, na kama iko kwenye vita ni lazima kila kitu kitakuwa sawa tu na amani itapatikana. Hayo ndio maneno ambayo general au viongozi wakuu wa kijeshi wameweza kuyazungumza siku ya leo maeneo mengi sana kwenye makambi za kijeshi. Lakini habari zingine ambazo tunazo ambazo tumekuletea nzuri na ni ya maana sana ni kwamba Kongo, wakongomani wote wako kimoja, wako umoja, wanaopatikana nje ya nchi, ba diaspora, lakini pia na wale ambao wanaopatikana ndani ya nchi lazima wawe na umoja. Unapokuwa na umoja ndipo adui atakaposhindwa. Lakini tunawaambia vijana wengine ambao wanazidi kujiunga, unakuta wanajiunga na M23, na wewe ni Mkongomani, ujiunge na M23 kisha baadaye uanze kuoa ndugu zako, baadaye uanze na wewe kuanza kupora, baadaye na wewe utake sasa mama yako apate shida, mjomba wako apate shida kwa sababu ya $100 ambayo umepewa. Tusikubali kuuzisha nchi yetu. Vita ambayo inazidi kuongezeka, inazidi kuonekana wazi kwamba anayesimamia hiyo vita ni Joseph Kabila. Joseph Kabila Kabange ndiye anayesimamia hiyo vita, na mpaka sasa yeye ndio mkurugenzi, na mpaka sasa amekwenda kujichimbia Goma, na mpaka sasa imeonekana dunia mzima imeona kwamba Joseph Kabila ndiye mkuu wa M23 na akuanza vita leo. Watu wengi sana wanashangaa, wanasema kwamba sasa inakuwaje Joseph Kabila ataanza vita ni hivi na hivi. No, Joseph Kabila aliandaa vita hii muda mrefu, aliprepare vita hii muda mrefu depuis akingaliki president. M23 wote walikuwa ni chama chake cha kuchukua dhahabu na kupeleka Rwanda depuis zamani, na ameandaa hii vita muda mrefu sana, na ndio maana leo amekwenda kujikita maeneo za Goma. Lakini tuwaambie tu ya kwamba rebele yoyote anaishaga. Tulikuwa na barebele bengi bote balishaisha, wengi wameshaisha, na sasa hivi bado anajificha Goma. Hakuna foto yake ambayo iko Goma. Ima foto zote zenye mko naona zinatembea kwenye magrupe mawapi, hakuna foto ambayo huyu Kabila ameshakamatwa Goma, haijakuwepo, sababu hakuna anayeruhusiwa kumshika picha, yeye mwenyewe bado anajificha. Sasa yeye kama ni amekuja ni mkombozi, kwa nini anajificha Goma? Kwa nini anajificha Goma? Kama mtu yuko na nguvu, maanake na yeye anaona kwamba hapa hii maeneo za Goma sina nguvu, sina nguvu, na ndio maana yeye bado anajificha. Na ndio maana bado anajificha. Channel inaitwa ni Muteba TV. Tukutane tena panapo majaliwa. Majina yangu ni Muteba wa mtangazaji wa Muteba TV. Ciao.